Nini? Tunaanzia hapo.
Asante kwa kupata nafasi hii. Kwanza kabisa nipende kutanguliza shukrani zangu za dhati sana sana kutoka Mjini FM, kuanzia kwa mkurugenzi Salamu mpaka kwenye management na mpaka kwa staff wote kwamba niwatakie heri ya mwaka mpya, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kutokana na mahusiano yetu mazuri kati ya Superdome pamoja na Mjini FM.
Mjini FM.
Yamekuwa ina faida kubwa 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 sana kwetu sisi na hata kwenu nyie Mjini FM. Kwa hiyo niseme tu kwamba ushirikiano wetu sisi umekuwa ni wa muda mrefu, lakini tunaelekea sehemu nzuri, sehemu ambayo kila mmoja wetu ataenda kunufaika au kufaidika kupitia na mahusiano yetu. Kwa wengi ambao hawaifahamu Superdome, sijui kama kuna watu ambao hawaifahamu Superdome na watu ambao wanafuatilia entertainment, watu wapo kwenye industry ya events, watu ambao wapo kwenye industry ya burudani, biashara, corporate world, watakuwa wanafahamu nini maana ya Superdome. Superdome ni kampuni ambayo ina product nyingi sana humo ndani yake. Miongoni mwa product yake ni venue, Superdome ukumbi ambao ni wa hadhi ya kimataifa, tunasema five star venue in Tanzania, ambao wakati tunakuja hapa malengo yetu makubwa yalikuwa ni kuwatambulishia corporate world kwamba tumeleta venue ambayo inaweza ikakizi vigezo au vitu ambao wao wanavitaka, wanaviangalia katika wanapotaka kuandaa events. Yes, kwa hiyo Superdome ni ukumbi ambapo ndani yake pia kuna restaurant na kuna bidhaa zingine ambazo wakati mwafaka ukifika tutazitambulisha.
Shukrani sana Jacob Mbuya, yeye ni kutoka idara ya masoko pamoja na mahusiano ya umma. Twende kwa David Sylvester ambaye yeye ni mratibu wa matukio. Tumekwisha fahamu kwamba Superdome ni nini, ni kampuni ambayo ina vitu vingi ndani yake, si ndio?
Ndio.
Labda tu tukiachilia mbali ukumbi ambao umetajwa hapa na hizo restaurant na vitu vingine vya namna hiyo.
Ndio.
Hebu tuzungumze kwa mtu ambaye sasa hivi labda ana plan kuwa na event yake ama anahitaji kuwa na jambo lake katika ukumbi huo, anatakiwa kufanya booking muda gani kabla ya tukio lake? Na anapofanya booking ama anapokuwa katika hilo tukio, mbali na kwamba yupo katika ukumbi ule, lakini labda kuna benefit yoyote ambayo anaipata ya zaidi ya ukumbi huo?
Okay. Kwanza ukiangalia Superdome sisi naweza nikasema ni taasisi ambayo imekuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye industry ya entertainment, corporate world na events zote ambazo zinahusisha matukio tofauti tofauti ndani ya Tanzania. Kama tukisema kwamba tumeleta mabadiliko, ukiangalia kuna departments tofauti. Ukiniangalia kama mimi mtu ambaye nadili na events management zote ambazo zina matukio yote ambayo yanatokea pale the Superdome, utaona kuna watu wa PR, kuna watu wa sales, lakini hizi departments zote zinafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo kabla hujafanya booking yako yoyote kuja the Superdome, lazima kwanza kuna watu utawasiliana nao, watakupa utaratibu ambao unapaswa wewe uweze kujua hii siku iko hivi, hii siku iko hivi, hii siku inawezekana, hii siku haiwezekani, na pia prices zake ziko tofauti. Kwa hiyo sitaki kugusa ndani sana kule kwa sababu kuna mtu ambaye anahusika zaidi na hilo jambo, lakini nikirudi katika upande wangu wa kuratibu matukio pale the Superdome, wateja wetu wanavyokuja the Superdome Masaki, kwanza wanapunguza vitu vingi sana ambavyo vinaweza nje vikawa vinawaletea stress, mostly kwenye kufanya maybe planning, kwenye kuwapa ushauri. Sisi tu hatutoi ukumbi, lakini tunaenda nje zaidi ya kutoa ushauri, na hata ukiangalia ukumbi wetu ni plug and play, umeona, ambao
Ukisema plug and play unamaanisha nini kwa mtu ambaye labda ni mara ya kwanza kusikia neno hilo?
Okay, nikisema plug and play ninamaanisha kwamba ukumbi wetu jinsi ulivyokuwa umejengwa ni ukumbi ambao kwanza tuna sound system ndani, tuna LED screens ndani, ambapo wewe Ni ukifika haina haja tena ya kuanza kufanya installation ya kuanza labda kuset sound, kuset labda screens, kuset labda kitu fulani au kitu fulani. Kwa hiyo maanake mteja ile inamsaidia, lakini pia mbali na kumsaidia mteja, tunampa ushauri mteja kutokana na nature ya ukumbi wetu jinsi ulivyo, kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini pia kutokana na hali au labda changamoto za baadhi ya matukio machache machache, ila tunaweza tukaingia tukamwambia mteja ukifanya hiki, ukifanya hiki, ukifanya hiki. So si tu ukumbi, ila tunaenda nje zaidi ya ukumbi, ambayo inamfanya mteja wetu anakuwa na hali nzuri zaidi, lakini pia inaweza ikamsaidia kuweza kusave stress, kusave pesa zaidi na matukio mengine. Kwa hiyo tumekuja kuleta utatuzi katika soko la events, katika soko la entertainment. Mbali na hivyo pia, lakini na sisi pia tunaandaa events zetu kama The Superdome, kama alivyosema Bwana Jacob Mboya kwamba tuna bidhaa tofauti tofauti na nyingine zitakuja zitatambulishwa pale muda utakapofika. Lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba sisi ni zaidi ya ukumbi na tunatoa ushirikiano bega kwa bega, bega kwa bega. Tumeshafanya events za aina zote ambazo unaweza ukazifikiria, za kiserikali, entertainment, exhibitions, kila aina event ambayo unaifikiria, na events zote hizi zimeenda successful pale Superdome Masaki.
Kwa kuongezea hapo kwa David, kuna kitu ambacho amekimisa jikitaja kwamba utofauti wetu sisi uliokuwepo kati ya Superdome na venue zingine ni ipi? Unajua kwanza utamaduni wetu wa Tanzania sisi swala la event hatujalipa kipaumbele, ni swala la ziada. Yaani kwamba inapokuja swala la events kwenye taasisi, kwenye familia, au kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanya. Yaani sasa hivi hapo unaweza ukawa wewe unataka kuandaa harusi labda ya mdogo wako. Unampigia mtu simu tu, rafiki yako, bwana nimekuchagua wewe utasimamia hii harusi, utatafuta mziki, yani umemaliza. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja kubadilisha ile akili ya Mtanzania kufikiria kwamba event sio jambo ambalo anaweza kalifanya kila mtu.
Ndio.
Event inatakiwa iwe planned before, na ndio maana sisi tunakuwaga na planning meeting kwamba tunakutana na mteja. Mara nyingi wao wanakuwaga ni wagumu sana kuelewa nini tunachokifanya, lakini mwisho wa siku anakuwa anatuambia da, bwana, hivi vitu, hizi process mlizotupeleka zimekuja kutusaidia, tusingekuja kufika hapa. Kwa kuna vitu ambavyo unaviintroduce kwamba ukumbi wetu sisi hauingii muziki, ukumbi wetu sisi hauingii TV, ukumbi wetu sisi hauingii, yani kuna vitu unavitaja pale wanashangaa. Kwa hiyo vitu vyote hivi unavipata kupitia bei yako ile ile ulolipa.
Hello.
Vitu vyote vipo ndani yake. Umeelewa? Kuna sijui kuna stage, kuna screens, kuna mziki, kuna video production, kila kitu.
Na labda kwa mtu ambaye sasa hivi anatusikiliza, amesikia Superdome na huduma zake.
Yes. Yes.
Ndio.
Unajua bwana, sherehe yoyote haiendi bila kuwa na chakula wala vinywaji.
Yes.
Sasa kwa mtu ambaye anatufuatilia sasa hivi, anapokuja kukodi ukumbi, mna huduma ambayo mnaweza mkamfanyia mahitaji yake ya chakula na vinywaji kwa watu wake, ama nyie kwenu anapata ukumbi alafu anatafuta mtu mwingine wa nje ambaye ataleta chakula pale pamoja na vinywaji, ama hili limekaaje?
Tumekuja na kampeni yetu mpya mwaka huu 2025, kumechangamka. Tunaita.
Kumechangamka.
Kumechangamka, ndio.
2025 kumechangamka.
2025 kumechangamka.
Umeona bwana, na hii tumekuja kutambulisha package yetu mpya inaitwa Full Turnkey Solution. Na hii full turnkey solution ina maana ukija pale ukatulipa, wewe unaondoka zako nyumbani unaenda kulala, unakuja siku ya event.
Hello, full tank.
Umeelewa? Yani full turnkey solution. Unakuja labda tuseme tarehe 10 mwezi wa pili wewe ndio event yako. Unakuja sasa hivi tunakuorganizia kila kitu, unatulipa pesa yetu. Labda unaweza tukasema bwana ingiza 50%, unatuingizia 50% ya gharama zetu pap. Alafu 2 weeks before event unamalizia gharama. Wewe una kazi yako wewe ni kualika tu watu.
Na kwenye kualika watu hapo, ukumbi unaweza kuchukua watu wangapi kwa pamoja?
Ukumbi wetu sisi unategemea na sitting plan, lakini una uwezo wa kuingiza mpaka watu 3,000.
Yes, una uwezo wa kuingiza mpaka watu 3,000.
Halo.
Kwa hiyo ina maana kuna design ambayo inaweza kaingiza watu 1,000, 1,200, 1,500, 2,000, 2,500, 3,000. Umeelewa, eh?
Yeah.
Kama ndio kwa
Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka nielekee kule kwenye full turnkey solution ambayo wewe uliniuliza kule. Hiyo package ndio hiyo ambayo umeizungumzia wewe.
Ndio.
Ina chakula ndani yake na vinywaji kupitia kwenye restaurant yetu mpya ambayo tumeifungua pale pale, inaitwa Table 206. Kwa hiyo kwenye ile restaurant letu ndio ina uwezo wa kuprovide kila kitu, vinywaji na chakula. Lakini pia ukija kwenye swala la coordination, Superdome tunakupa. Ukija kwenye swala la event management, Superdome tunakupa. Tunakupa planning meeting na tunakupa pia aina ya event ambayo wewe unaenda kuwa nayo ndani yake hivyo. Tunakufuatilia vibali vya manispaa, vibali vya BASATA, kila kitu unavipata ndani yake kule. Kwa hiyo wewe utakachokifanya tu ni kutaja tarehe yako ya event na kuja na wageni wako hiyo siku ya event. Hiyo ndo package yetu mpya ambayo tumeizindua mwaka huu 2025, 2025 kumechangamka.
The Superdome, kama ndiyo kwanza unaifungulia radio yako ni 92.5 Mjini FM. Tuko na wamba hawa, lazima niwaite wamba kwa vitu ambavyo wamezungumza kutoka The Superdome, na wamekwambia kwamba wewe bwana, kama unataka una event yako yoyote, fika pale, ongea nao, ulipa 50% ya kile ambacho mtakubaliana, rudi nyumbani, vibali, waalike watu.
Yes. Yes. Waalike watu.
Sasa kuhusu hizi planning meeting, kufuatilia vibali vyote ni kazi yao, lakini pia kwenye mambo ya chakula kuna kitu kinaitwa Table 206.
206. Yes.
Hii nimeweka kichwani hii. Naam, nirudi kwako hapa mratibu matukio, muda unatutupa mkono kidogo, labda neno la mwisho la kumalizia tunapofunga mahojiano yetu.
Ndio. Mi binafsi kwanza niwakaribishe wateja wetu The Superdome Masaki. Mwaka 2025 kumechangamka. Tunatarajia kufanya vitu vingi sana huu mwaka, matukio mengi sana. Na tuko tayari kuwahudumia, kuwapa experience ambayo siku zote wametamani kuipata, na sisi kama The Superdome imekuwa ndo kitu kikubwa ambacho tumeweza kukifikisha kwenye jamii na kuhakikisha kwamba level of professionalism na kuwa satisfy wateja wetu tunaweza kumeet hivyo vitu. So mimi naweza kusema kwamba karibuni sana The Superdome Masaki. Ni bado mapema, mwaka ndo kwanza umeanza, wanaweza waka place booking zao. Nataka tu kuwakumbusha kwamba The Superdome 2025 kumechangamka.
Mawasiliano labda kwa mtu ambaye anasikiliza sasa hivi anataka apige simu afanye nini? Mawasiliano mnapatikana vipi?
Sisi kuna namba yetu ambayo muda wote ukitaka kuipata unatupigia simu ambayo ni 0754 433 926, 0754 433 926. Lakini pia ukienda kwenye mitandao yote ya kijamii ukiandika The Superdome TZ basi utaona vile sisi tunavyovifanya vyote kabisa. Kwa hiyo pale ukiingia kwenye mitandao yetu ya kijamii, website yetu utakutana napo. Lakini pia kwa kumalizia, huu mwaka ni wa uchaguzi 2025. Una mambo mengi sana, una vitu vingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunawakumbusha wateja wetu ambao tumeshawahi kufanya nao kazi kwa miaka miwili tangu tumefungua, tume launch ukumbi wetu kwamba mwaka huu sio mwaka wa kusubiria upigiwe simu ukumbushwe. Mwaka ni wa wewe kuamka na kwenda kuja kubook, kufanya booking yako mapema. Unatakiwa uje kufanya booking yako mapema kabla tarehe hazijajaa, baadaye tukaanza kulaumiana huko. Huu mwaka ni una matukio mengi sana. Kuna taswira, picha ambayo imejengeka kwa watu, wanasema Superdome ni ukumbi expensive, ukumbi wa gharama, watu wanaogopa. Of course hilo kitu mimi siwezi nikadanganya. Superdome ni expensive venue kwa sababu nikikuonyesha hapa wewe saa mbili tofauti, saa ya shilingi 50,000 na saa milioni 1, utaona utofauti wake yani. Hata kama zote ni brand moja, utaona utofauti wake, na wewe utajua kama una hela.
Uchukue 50,000 au uchukue ya milioni 1. Kwa hiyo kama unahitaji kitu kizuri, huwezi kuangalia ishu ya gharama.
Na labda pa kuongezea kidogo ni kwamba kitu kizuri kitadumu, lakini fedha ukiitoa kwa ajili ya kitu kizuri, kesho unaweza ukapata fedha hiyo hiyo. Ina maana kama labda umeharamika kwa shilingi 10,000, utapata kitu OG utadumu nacho, lakini kesho utapata tena shilingi 10,000.
Kabisa.
Njoo The Superdome ushuhudie maajabu ya mwaka 2025. Nilikuwa na Jacob Mbuya ambaye yeye ni kutoka idara ya masoko na mahusiano ya umma, lakini pia David Sylvester Mabalangu, yeye ni mratibu wa matukio yote. Shukrani sana kwa kutupatia hii zawadi kutoka The Superdome. Karibuni tena Mjini FM.
Asante sana na tunawakaribisha Superdome, nyinyi wadau wetu wakubwa sana, na mwaka huu tunatarajia kuona mambo makubwa sana kutoka kwa Mjini FM.
Naam, mtayashuhudia kweli kama mnavyoona hapa panajieleza bwana.
Asante sana. Shukrani, shukrani sana.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.